Element,
Afande Onesmo, habari za majukumu?
Naam. Salama, sijui hapa.
Kwanza nikupe hongera ya kutoka kule na kuja hapa.
Asante sana. Naam.
Hapa ndo kituo chetu chenye majambo mengi.
Ya. Mm.
Sasa bana, mimi naukaribisha. Sawa.
Eh.
Kwa hiyo kazi ambayo iliyokuleta hapa ndio ilikuwa inafanywa na Afande Matonge.
Ya. Eh.
Wacha kelele!
Ja afande.
Njoo mama yako hapa. Uliambiwa uwe. Ushaelewa Afande Onesmo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa na kukabidhi baadhi ya faili. Huyo mtuhumiwa anaitwa Mbena.
Nenda.
Anaitwa Mbena kwa mara nyingine tena na kukabidhi hili faili.
Eh.
Hili faili ndio kila kitu. Afande Matonge ameshafanya upelelezi wake, lakini wewe pia unahitajika ufanye upelelezi wako. Karibu sana, jisikie kama uko ofisi yako ile uliotoka. Hongera pia kwa kuja.
Kwa mambo poa, na leo kuja kunitembelea wenzangu kwa kweli. Sasa
Nimekuja hapa na shida, nahitaji unisaidie. Na kama wiki hivi bodaboda yangu nampigia simu simpati. Na yeye ndo anasababisha ananiletea pale vinywaji hapo, nataka vinywaji ananiletea. Alafu yeye ndo ninayemwamini. Sasa na kama wiki simpati kwenye simu, nikasema ngoja niende kwa udugu wangu, labda unaweza ukanisaidia nikapata bodaboda ambaye mwaminifu ili apate kuniletea vinywaji. Sana nimeishiwa. Yeah.
sawa, hakuna shida. Huyo bodaboda wako anapaki mgundi gani?
Anaitwa Mbena. Anapaki pale kwa Mopei.
Bena majuzi kati bwana, kuna maaskari walikuja pale wakawa wanamtafuta huyo Mbena bodaboda huyo. Wanahisi kwamba kuna mtu amekutwa amekufa, wanahisi Mbena anahusika kwenye kifo chake. Kwa hiyo maaskari wamemkamata, wamempeleka kituo cha polisi.
Yaani Mbena anasadiki kama yeye ndo ameua.
Ehe, ndio.
Mbona fanani na hivyo vitu ile kaka jamani.
Hivi kweli uko kuangalia usoni, unaweza ukaniona mimi mpole ndugu yangu, kumbe na mambo yangu ya chini chini. Kwa hiyo tuiachie serikali ifanye uchunguzi, kama anahusika kwenye mauaji basi atashikiliwa, lakini kama hahusiki atatoka.
Sawa, sasa sijui hata tunafanyaje hapo yani. Ila tuachane na then unisaidie tu nipate kama namba au unaweza ukajua utafanyaje ili nipate bodaboda.
Bodaboda basi hakuna shaka, mimi na bodaboda yangu mmoja huyo hana shida, ukimpigia tu chapu kwa haraka.
Basi sawa.
Ehe, andika sasa namba,
Basi sawa.
andika namba 0718 76 84 96.
Sawa. 0718 76 84 99.
Ukimpigia simu kwamba nipo mbali, uko mbali kweli. Akikwambia dakika 5 niko hapo, yupo, hana shida kabisa. Basi poa, karibu.
Haya, usijali.
So unakuja wakati wa mashida tu, basi tembeleane tu kwa kweli.
Haya, mambo mengi tunabana, si unajua? Ukikaa mwenyewe asubuhi mpaka jioni unakosa hata muda wa kutoka. Ila hapa nimejibaiba.
Maana kusema
Basi sawa, hamna shida.
aya, karibu ndugu yangu.
Haya, uwe na mchana mwema.
Aya, na wewe.
Haya.
Ya mwanangu hawatokei mwanangu.
Ah, leo hali ngumu kishenzi mwanangu, jao kishenzi.
Hata wa kutoa loki.
Ah, yani hata mmoja sijatoka hapa toka niamke hapa.
Si kama anakuja wewe.
Huyo abiria anakuja hapa hapa.
Au sio?
Za saizi 80.
Safi, usafiri? Ndio.
Huu ndo mgundo wa Mopei.
Ndio hapa hujakosea.
Bila shaka ndo hapa.
Hapa ndo mgundi wa Mopei hapa.
Nilikuwa nauliza, nilisikia kuna kaka mmoja anaitwa Mbena amekamatwa. Kwamba alikuja maskara hapo alimkamata. Sasa sijajua amempeleka kituo gani. Nilikuwa naomba msaidie.
Taarifa hizo. Aha, bwana hapa taarifa hizo tunazo, maana kuna mtu alikuja pale, ni askari yule. Alikuja Chanika, yule ni askari wa Chanika amejitambulisha, ila itakuwa labda mkamwangalie Chanika kwa sababu yule askari ametambulisha ni askari wa Chanika, kwa hiyo itawezekana amempeleka Chanika, kwa hiyo labda mkamwangalie Chanika.
Amejitambulisha anasema anatoka Chanika. Kwa hiyo labda ukamwangalie Chanika.
Taarifa zingine kwa kweli hatujapata zaidi, ila tu tumesikia hivyo.
Basi sawa, asanteni.
Kwa hiyo tukupeleke ama unaenda mwenyewe?
Hapana, nitatumia tu usafiri nitaenda.
Basi haina tabu.
Haya, asanteni.
Haya.
Sawa.
Mwanangu, mimi najua abiria naona tu aloki hapa.
Baba, wewe acha tu watu wenyewe kila wanakuja wanakuja kuuliza tu wewe mara wapi mara wapi watu wenyewe.
Inawezekana leo mwanangu siku ya kuulizwa ulizwa tu. Huyu wa pili huyu.
Mimi toka nikaa hapa si watatu, bora muona wa pili babu.
Bwana Mbena,
Naam afande.
unajua kesi yako iliyokuleta hapa?
Ndio hivyo ambavyo mnavyosema, maana mimi nimeua. Na ndio maana niko hapa afande.
Umeua. Na ndio maana uko hapa. Okay, unamfahamu Bwana Ramso?
Bwana Ramso. Namfahamu ndio.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu alikuwa ni boda boda.
Alikuwa ni bodaboda. Unafahamu sasa hivi yuko wapi?
Siwezi kujua, lakini kama ninavyosema amefariki.
Ameshafariki. Je, unaweza kuniambia kwamba amefariki kwa mazingira aina gani? Na wewe ni kipengele gani kilichokuhusisha mpaka uwepo hapo? Mpaka utuhumiwe wewe umeua?
Sikuhusika, lakini afande,
Ushirikiano wako utakaonipa mimi ndio utakaoweza kukusaidia. Lakini ukipindisha maneno hivi, basi ndivyo utaendelea kuteseka huko ndani. Na Bwana Ramso, umehusika vipi kwenye mauaji yake?
sababu mlinikamata na sikujua kosa langu, na ndio maana nikawa napinga hilo swala. Lakini baada ya kujua kwamba Bwana Ramso amefariki na sio mimi ambaye nilimuua, ndio hapo naweza
Mmegombana? Mmegombana.
afande. Lakini mimi sikuua.
Shuka.
Ndio hivyo nilivyokuwa afande.
Asante kwa ushirikiano wako, lakini bado nitahitaji kuwa karibu na wewe mpaka nipate ushahidi kamili, sawa? Pumzike. Tuonana baadaye. Vipi?
Salama.
Mazingira unaonaje?
Nashukuru Mungu, naona kawaida sana.
Hali ya hewa.
Kawaida sana kama kawaida.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari zenu baba?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Afande, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Karibuni.
Asante afande, samahani. Mimi hapa hivi ndo nilikuja before kumwona kaka yangu aliyeshutumiwa kwa kesi ya mauaji, na huyu hapa hivi ndo mama yetu.
Huyu ndo mzazi ambaye siku ulisema kwa mkoani ndo kaja kwa ajili ya hiyo kesi. Karibu mama.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Mazumuni yangu kuja hapa ni kuja kumchukulia dhamana Mbena.
Oh. Mama, hii kesi sio kesi ya zamana. Zipo kesi za zamana ambazo kama mtuhumiwa anaruhusiwa kutoka kituo cha polisi anatoka, si ndio? Lakini hii kesi ya mwanao sisi hatukumwambia ameua, yeye anatuhumiwa, si ndio? Na kama anatuhumiwa, zipo kesi ambazo unaweza ukamwachia mtuhumiwa, lakini hii kesi ya mauaji haturuhusu kumpa mtu dhamana. Na zipo kesi pia zinaweza kumpa mtu dhamana, ambayo kesi ya kwanza ya hizi kesi ndogo ndogo, ugomvi, hizi za ndoa zinaweza ukazisuluhisha na zikaisha. Lakini kesi ambayo hairuhusiwi kwa dhamana, mauaji na robari na uhaini, Mama, hapa kituoni haturuhusu kutoa dhamana kwa kesi hizo, isipokuwa kesi hizo zinatolewa na jaji mkuu wa serikali. Mtuhumiwa husika, zetu ni kumkamata na kufikisha jalada, upelelezi kukamilika, tunafikisha mahakamani na kesi ndio anaweza kaachiliwa kwa huko.
Sawa baba.
Ndio.
Siwezi hata kumuona.
Hapana, huwezi kumuona mama.
Kwa nini baba siwezi kumuona mwanangu?
Muda umekwenda.
Samahani afande, upelelezi ukishafanyika kakaangu anaruhusiwa kutolewa dhamana?
Dada, sijui umenielewa vizuri kwa makini. Nimekwambia kesi ya kumpa mtuhumiwa dhamana zinajieleza na zinajulikana. Kesi ya mauaji hii ni kesi ya mada. Kesi ya robari hairuhusiwi kwa dhamana, lakini pia kesi ya uhaini haturuhusu kutoa dhamana kituoni, isipokuwa kama unakumbuka, akienda mahakamani ambaye anayehukumu ni jaji mkuu wa serikali. Nadhani hii pointi nairudia mara ya pili ili iweke kichwani. Sisi wajibu wetu ni kumkamata mtuhumiwa kwa kesi kama hii na kumpeleka mahakamani. Sasa kama upelelezi ukikamilika, akionekana hana hatia, basi yeye ataachiliwa huko kwa mahakamani. Sawa mama?
Sawa afande.
Okay. Afande.
Naam.
Mama, mimi ningeshauri kitu kimoja. Jalada tayari liko kwa mpelelezi. Mumtafute mpelelezi wa hilo jalada, anaweza kuwapa mwongozo mzuri mamangu, wala msiwe na wasiwasi. Kila kitu kinaenda na sheria. Afande,
Naam afande.
kesi ya Mbena nadhani umekabidhiwa, si ndio?
Ya, nimekabidhiwa mimi.
Basi utaonana na wazazi wa Mbena, utawapa mwongozo wa kesi inavyoenda. Mimi nadhani nimemaliza.
Sawa, haina shida. Baki na mama na dadangu hapo ndio hivyo.
Sawa, tumeelewa. Si tunaenda.
Sawa. Sawa.
Karibuni mama, pole sana, usijali atatoka.
Sawa baba.
Pole. Afande, nahitaji kesi uipeleleze haraka iishe.
Naam. Na.
Anaonekana mama huyu mtoto ndio tegemezi lake. Sasa hakikisha sheria inafuata mkondo wake.
Ya.
Sawa afande?
Sawa, haina shida.
Sawa.
Mwanangu, nimekuja mwenzio na matatizo.
Matatizo gani tena mama?
Ina maana hujasikia mwanangu kakamatwa?
Amefanya kosa gani?
Inavyosemekana kaua.
Mbona tatizo kubwa hilo? Aisee, pole sana mama.
Hata sijapoa mwanangu.
Pole.
Yaani kesi haina udhamana, haina nini. Na ukienda pale unajua kesi ya kuua wewe.
Pole sana. Ila mimi nikushauri kitu. Mimi kuna mtaalamu namjua, yani wa kufuta hayo mambo. Yaani atakusaidia. Yaani hilo jambo atalizima kabisa na yani na mwanao atatoka jela.
Una uhakika anaweza kulimaliza hilo?
Ndiyo, na uhakika. Yaani 100%.
Kwa sababu wengine matapeli wanakuwa sio kweli.
Yaani huyo ni mwaminifu, yaani atalimaliza jambo lako kabisa litaisha. Yaani usiwe na wasiwasi, mwanao atatoka.
Kwa sababu mwanangu sina raha. Hata nikila chakula siwezi kula.
Najua. Pole sana.
Unavyojua mwanangu mwenyewe ni wa pekee, ni yeye tu, mtoto wa kiume. Yeye ndo akunisaidia mimi. Sasa leo yuko jela. Hana dhamana, hana nini, mimi nafanya nini roho zangu?
Pole pole mama. Pole sana. Ila huyo mtu yani ni anaweza hayo mambo.
Basi sawa.
Yaani anayaweza, atalifuta kabisa hilo jambo, yani litaisha kabisa na mwanao utampata.
Una uhakika kabisa kabisa?
Yaani nina uhakika kabisa 100%.
Basi sawa.
Yaani hayo mambo anayaweza. Yaani atalifuta kabisa hilo jambo na utapata haki ya mwanao.
Sawa, nitashukuru.
Wewe kuwa na amani tu.
Basi naomba tuwasiliane tu.
Hamna shida.
Basi sawa, mimi naenda.
Pole sana. Ila usilie sasa, jikaze. Najua inauma lakini baba atamaliza kila kitu.
Sawa, inauma tena inaniuma.
Pole sana mama.
Vanessa mwanangu, tunafanyaje swala la Mbena? Tulikuwa tunatoka kule, mimi nimekaa na Masamili pale. Kanishauri sababu hii kesi ngumu sana. Kanishauri twende kwa mganga.
Sasa mama, twende kwa mganga tukafanye nini? Kakaangu mimi hajalogwa yule. Sasa kwa mganga tunaenda kufanya?
Sio kurogwa, yani mtu sio anarogwa tu. Kwanza naye uzima hayo. Kesi sio yake. Lakini anaambiwa yeye kaua. Bila kuhangaika kweli atatoka.
Lakini mama, kakangu mimi hajaua. Kaflemiwa tu ile kesi. Mimi naona hata huo ushauri sio mzuri kwa kweli. Kwangu mimi naona yule afande huenda yeye hakuwa makini tu kufanya upelelezi na kumjua muuaji halisi. Kwa kuwa sasa hivi kaitwa afande mwingine, huenda yeye akatusaidia. Sasa kwa nini tuende kwa waganga sijui tufanye mambo ya kishirikina kwa nini? Tuvumilie tu atatoka lakini.
Unajua kesi ya kuua ina umakini. Upelelezi utachukua, yani sio afande mpya sio afande kaja. Yaani yeye mpaka achukue mafaili yale. Ayaanze sijui itakuwa leo nani hiyo nani.
Hapana mama, lakini mimi naamini tu kwamba kakaangu atatoka. Lakini kusema kwamba tuende kwa mganga, yani kwanza tunaenda kupoteza gharama, kitu cha kwanza. Cha pili tutapoteza muda na cha tatu tutampoteza kakaangu.
Au mapolisi hakuna gharama. Kuna polisi atakushughulikia bila gharama. Hii kesi ngumu. Lazima yani tushughulike. Sawa. Lakini kwa mimi ninavyoona kesi ngumu sana, bila kuhangaika haitowezekana. Basi sawa, kama umeshauri, kama una ushauri huo, lakini mimi yani naona afadhali tuhangaike kote kote, sio tuhangaike kumoja tu. Basi sawa, nimekuelewa mwanangu. Nenda kafanya kazi zako.
Chukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa we unafoka. Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa